Naitwa Salum Said Juma, ni mchaji wa hili eneo ni hoteli yetu. Tukio la umeme la moto limekuja, tulikuwa hatuna taarifa. Tulikuwa tunafanya usafi maeneo mengine. Baada ya kufanya usafi huko, kuna wenzetu wengine, kwa sababu tumegaweka sehemu nyingi, kuna wenzetu wengine wako upande wa pili, ndio tunawasikia wanaika zogo kwamba bwana kuna moto, lakini tulikata bustani chini toka juzi, zilienda zikawekwa chini, zimeenda kuwekwa kule, yale majani yamekauka, hatuwezi kujua sababu chini kuna watu wengi wanaokuwepo kule. Kwa hiyo wanatuita sasa kuna moto, moto tayari umeanza juu ya paa, unaanza juu ya paa unakuja chini. Kwa hiyo huku hatuwezi kufika juu ya paa sisi tukazima kwa maji, imetubidi lazima tuzime huku chini, tupapatue chini madoo, halafu tupigie sehemu husika. Kwa moto unakuja unatoka juu mpaka chini. Kwa sisi nguvu ya kuzima hatuna. Tulichofanya hapo, tumepigia simu askari fire ambao ni kitengo chao cha kuzima moto. Tunashukuru Mungu, hatujakaa muda mrefu, wamefika mapema sana na sivyo tulivyotegemea. Wamewahi, wamekuja, japo kwa walikuwa walishongua, lakini kwa haraka sana waliwahi, walikuja wakazima moto na moto, lakini kwa vile paa lake lilikuwa makuti yalikuwa shaka sana, yalikuwa makavu. Kwa wakati makavu yale na moto umeshika, hauwezi ukachelewa, ni kukuwaka kwake ni mara moja.
Kwa kweli huu moto sikujua chanzo chake kilichoanzia, isipokuwa tu sisi tulikuwa katika maeneo yetu tunayofanya kazi, tunasikia moto moto moto, kabidi sasa sisi tutoke mbio tuje zetu kwenye chanzo cha moto. Tulipofika kweli, kwa kweli moto ushakuwa mkubwa, hauwezekani tena kuzimika. Tumejitahidi kwa sababu tumeenda kuchukua madoo, madude gani tunarushia, lakini sasa moto ulikuwa ushakuwa mkubwa. Isipokuwa wafanya raia wengine wakampigia simu askari fire hao. Si haba, tunashukuru Mungu wamekuja, wamejitahidi kuja, baada ya kuja wamezima mpaka sasa hivi alhamdulillah rabbil alamin. Isipokuwa kuna majirani wenzetu hapo nao pia wameteketea kwa moto. Kwa kweli siwezi kujua muda gani, kama saa 6 au saa 7 au saa ngapi. Sasa hatukuangalia time.
Mimi naitwa Mohamed Suleiman Idi, ni mkuu wa walinzi hapa katika hoteli ya Z Ocean, ila zimegawika apartment mbili ambazo zote ndo zimepatwa na athari ya huu moto. Hafla kama saa 7:20 nilikuwa nipo Kijichi, nimepigiwa simu, mbona huku kuna moto. Kwa hiyo nimetafuta usafiri kula bodaboda, nimekuja mbio huku. Kufika ndo nakutia hatua kwa restaurant yetu ile pale imeungua yote pamoja na jiko lake. Kwa hiyo hatua ambazo nimezichukua mwanzo ni kuzuia watu getini, kwa sababu watu walikuwa wanakuja kwa wingi. Nimezuia geti, alafu nikaamua kumpigia sheha ili kwa kupata msaada wa kupigia zimamoto ili tupate ule msaada wa haraka. Kwa hiyo zaidi ya hapo tumesubiri zimamoto, kwa sababu ule moto ulikuwa uko nje ya uwezo wetu kuuzima. Tumesubiri zimamoto, baada ya kuja, bahati nzuri ilikuwa lile banda limekwisha kuanguka kwa ule moto. Wamekuja wametusaidia. Kwa hiyo baada ya hoteli hii hapa kuna hoteli nyingine kule nayo pia imeungua kama hivi. Jumla ni hoteli tatu ambazo zimeungua kwa huu moto. Kuna hoteli moja ni hii hapa inaitwa Z Ocean. Halafu kuna kibangalo kimoja hapo kinaitwa Jabali. Kuna hoteli nyingine ile kule ambayo ni hii Z Ocean, lakini ile kule ni apartment nyingine ambayo inaitwa Kihinani B. Kwa hiyo zote ni zimeathirika kwa huu moto. Kwanza ni hasara kubwa ambayo imeingia, kwa sababu moto ni mkubwa na ule uwekezaji ambao uliwekwa kule sio mdogo kiasi hivyo, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa haraka haraka thamani yake inaweza ikachukua kama milioni 200 na kuendelea juu mpaka sasa. Kwa hiyo athari zitakuja, kwa sababu hapa lazima tajiri atapata athari kubwa, alafu kuna baadhi ya wafanyakazi lazima watastop hapa kuja kazini mpaka matengenezo yamalizike. Chanzo cha huu moto mpaka sasa hivi bado sijakijua, kwa sababu kule chini hii hoteli ilikuwa katika marekebisho, ukarabati. Sasa kule chini kulikuwa kuna mataka. Sasa kwa sababu siwezi nikasema shoti ya umeme, umeme ulikuwa umezimwa. Inawezekana labda katika yale mataka ni jua lilopiga au kuna mtu alipita akawacha moto, sisi tunakuja kushtukia ule moto unakuja juu tu. Na yale mataka yalikuwa ni makavu sasa, alafu pale pana pala makuti. Kwa hiyo ndio umeelekeza, kwa sababu kutoka hapa mpaka ile hoteli ya pili ni karibu mita 500 na kule pia kumeathirika. Jitihada ambazo tulizichukua mwanzo, kwa sababu huu moto ulivyokuja ulikuja kwa kasi sana, kule ulikuwepo chini, Alafu kule chini kuna upepo. Kwa hiyo ule upepo tukaona huu moja kwa moja na makuti utatushinda. Jitihada ambazo tulizichukua ni kuzuia wale watu kuja kwa wingi, kwa sababu kila mmoja anapokuja na nia yake. Tuliwazuia pale getini, tukafunga geti, alafu tukaamua kupigia simu sasa kwa kupata utaratibu wa fire. Mashirikiano mpaka sasa hivi, ingawa kidogo walikuja nje ya wakati, lakini tunashukuru sana walitusaidia, kwa sababu hatuwezi kujua huko kuna sababu njia yetu sana ina foleni. Kwa hiyo baada ya kuwapigia hatukukaa muda mkubwa, tulitumia kama dakika 15. Ila kilichotuponza ni haya makuti, kwa sababu jua makuti, alafu kupani upepo ni mwingi zaidi. Kwa hiyo hichi ndo kimesababisha kule moto kuripuka kwa wingi zaidi. Wito wangu tuwe tahadhari tuna moto, kwa sababu hili ni janga kama majanga mengine. Hii kuna baadhi ya mambo yanakuweko nje ya uwezo wetu sisi binadamu, ni rehma za Mungu tunaweza tukasema hivyo. Lakini jitihada zaidi ni kuwa tahadhari na hili, ili likitokezea tujue tunakimbilia wapi na tujue tunajisevu vipi na haya matatizo madogo madogo.
Kwa jina naitwa Mrakibu Mbaruku Ali Juma, mkuu wa operesheni zimamoto na uokozi Zanzibar. Majira ya saa 7:30 tulipata taarifa kwamba kuna hoteli zinaungua moto huko Ngalawa Bububu, wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi. Tumefika eneo la tukio saa 7:45 na kukutia moto huo bado unaendelea kuwaka. Moto huo umetokea katika majengo matatu ya hoteli tofauti tofauti, ambayo mbili wamiliki wake ni ndugu, ambao moja inaitwa Z Ocean View na nyingine vile vile inaitwa jina hilo hilo Z Ocean View. Hii Z Ocean View mmiliki wake ni Hussein Ibrahim Makungu, na ya pili Z Ocean 2 mmiliki wake anaitwa Amani Ibrahim Makungu, na nyingine ya tatu mmiliki wake anaitwa Hamisi Aljamali. Moto huu unasadikiwa chanzo chake ni uchomaji wa chenge ambao sasa hivi kwa humu ndani ilikuwa hoteli kwa muda mrefu ilikuwa haitumiki sasa hivi. Kwa hiyo na usafi wa hali ya juu sasa hivi kusafisha maeneo mbalimbali ya hoteli hii. Kwa hiyo katika uchomaji wa chenge upepo, na upepo ni mwingi, na jua ni kali, umerukia sehemu moja ya hoteli hii ya Z Ocean View 1, umerukia kwenye majengo mengine ya hoteli. Lakini zaidi zilizoathirika ni sehemu za restaurant na jikoni. Kwa majengo mengi ya hoteli yapo salama na vitu vipo salama. Mimi niwatake tu wananchi katika uchomaji wa chenge, ikiwa kwenye mahoteli, katika majengo tofauti tofauti, wawe na tahadhari, hasa kipindi hichi cha kaskazi na upepo. Tahadhari tuchukue na kutoa taarifa kwa wakati kwa sehemu husika kwenye kikosi cha zimamoto na uokozi kupitia namba yetu ya dharura 114. Hii itarahisisha wahusika kufika kwa wakati na kuokoa sehemu inayohusika.